Ona Raila Amolo Odinga akiinua mkono yule gavana ako hapa wa Nairobi. Nyinyi mnajua nyinyi wote kuwa Raila Amolo Odinga amekuwa akipata pesa kutoka county government. Kwa hivyo ameinua mkono ili asikose mshahara yenye anapewa kila mwezi. Mimi nataka kuambia Raila, Tim Wanyonyi amesimama na wewe mpaka saa hii. Tim Wanyonyi akakuachia, ukaenda ukamuongelesha, akakuachia nafasi, mkaweka mkora mwenyu ili apate Sakaja akashinda. Mimi nataka kuambia hawa watu wamezoea kuchezea jamii ya Western. Nataka kuambia leo hakuna mtu Mluya atapigia Sakaja kura.
Eyawa.
Sakaja ni Mlandi Sabaot, ni Mkalenjin. Sakaja plus William Ruto tunatembeza nyumbani. Ikuwe hata Raila akuje na miujiza gani? Tumesema tunaunganisha Raila Odinga, tunaunganisha Sakaja na tunaunganisha William Ruto, wote waende. Sisi hatutakubali ukumbavu. Mtu anapata 200 million kila mwezi, anataka kutuwekea viongozi wenye hawana maendeleo. Sakaja hakuna maendeleo ako nayo, kama ni barabara hakuna. Na kwa nini maendeleo hakuna Nairobi?
Na Dimple.
Kwa nini hakuna maendeleo Nairobi? Wewe tulia. Kwa nini hakuna maendeleo Nairobi? Maendeleo hakuna Nairobi because of courtesy of Raila Odinga. Courtesy of Raila Odinga. I will say any person who come from ODM under governor in Nairobi, there is no development but only looting. Huyu governor alitoka, huyu Kidero alitupigia PR. Walikuwa wanagawana City Hall na Raila Odinga na Uhuru Muigai Kenyatta. Hakuna maendeleo. Haya, saa hii Sakaja ameungana na Raila wanakula Nairobi, sisi hakuna barabara. Hakuna bwana, usinikuje kuniambia evidence. Evidence enda utafute. Hakuna barabara. Na ndio naona wananchi, wacha niwaambie. Wananchi, mimi nataka kuambia 2027 Raila Odinga ainue mkono, sisi tutaunganisha Raila plus hiyo Sakaja wa kwende. Tunataka watu wa kuchapa kazi, na mtu wa kuchapa kazi ni Tim Wanyonyi. Tim Wanyonyi has transformed the Westland people. Tim Wanyonyi is the only governor, is only MP Nairobi mwenye ako na akili timamu. Sisi kama jamii ya Western tumekuwa tukiwa hapo ndani ya ODM.
Na babu.
Tumekuwa ndani ya ODM. Tumekuwa ndani ya ODM. Sisi kama watu wa Western tumekuwa ndani ya ODM tukinyanyaswa kila wakati. Mtoto wetu Tim ananyanyaswa. Hapa mtoto wetu Secretary General Edwin Sifuna sasa anapigwa vita. Ati sisi watu wa Western tuendelee kunyamaza. Taarifa kwenyu nyinyi watu wa Nyanza, nataka kuambia leo. Busilundi bubula kholango bwo bucha kukoma. Mtaenda kukomesha. Tunaenda kukomesha hiyo ujinga. Hakuna vile sisi watu wa Western tutakuwa tunasaidia watu wa Nyanza kila siku, tunawasaidia maandamano. Ikifika ni mkate wanasema watu Waluya hawezi ungana, Waluya 2027 tumesema hivi, tumesema hivi, tumesema hivi na munisikie mzuri. Tumesema hivi 2027 timu ndio governor wa Nairobi. Na kama mnataka noma, mlete noma. Tutawaleta tena noma mbaya. Kwani nyinyi watu wa Nyanza mko wangapi Nairobi?
Eyawa.
Sisi kama watu wa Western, we are the second population in Nairobi, followed by Kikuyu. Mkicheza tutapigia wa Kikuyu kura kama Waluya.
Eyawa.
Lakini hatutaenda mtu yoyote wa Nyanza anasimama gavana.
Hiyo ni wewe.
Anaota mchana, hawezi kuwa gavana hapa. Sisi tumesema timu ndio gavana, period. Na kama wewe ni mwanaume unaweza simama na Tim Wanyonyi, tutakabiliana na wewe my friend. Timu ndio gavana, enda mwambie Raila Odinga akwende huko Kisumu, aende ainulie mkono huko, si hapa Nairobi. Asanteni.
Baba yako baba. Barangoto wewe.
Naitwa Kagikuyu Godha tena.